Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kwa Warumi 6 mstari wa kwanza. Warumi 6 mstari wa kwanza, tukaweze kujifunza kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Na nitasoma kwa uwezo wa Mungu aliye juu mbinguni, Mungu wa mbingu na dunia. Na nitasoma, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Asha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa utukufu wake kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haitawali tena. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu wa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendee kuvijua viungo vyenu kwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha wazi kwamba tulikufa na tukafufuka na Kristo. Kwa hivyo ukiwa ulikufa na ukafufuka na Kristo, usitende dhambi tena, usiwe chini ya sheria, bali uwe chini ya neema. Mungu wa mbinguni awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.